Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msiogope. Ha? Vitisho ni mingi, si unaona vile wanaume wame gang up, lakini mimi nimewaambia nyinyi gang up, lakini tuko na Mungu, tutapambana na nyinyi kwa sababu hatuwezi kukubali ati Kenya itakuwa ni ya viongozi peke yao na vile watagawana na vile watapata.
Watu waende kwao. Watu hawezi kutoka Karen wakuja Ruru. Watu hawezi kutoka Malawi kuja Ruru.
Atahesabika na tutajua ni nini iko ya mwananchi mdogo. Yule ambaye hana kazi atapata kazi vipi? Yule anafanya biashara ndogo, biashara yake itainuka namna gani? And that is the reason why we are going to have a new Kenya. Nilifurahi sana wakati nimeona Mama Linet, huyo mrembo wa hapa kwenu. Vijana wengi walinitembelea, karibu vijana 5,000, na wote niliwasaidia kwa njia moja ama nyingine, kama ishara ya kujulikana kwamba mtu mdogo anaweza akainuliwa na biashara yake ikapanda ngazi, vile ya Linet hapa kwa stage imepanda ngazi. And that is the future of our nation. Watu wa Gatina mnasema tutatembea pamoja? Watu wa Center sisi tutatembea pamoja? Mwisho, my friend Bwana Kioko na my dear sister hapa, nafurahi sana kwamba mmenunua ardhi ya kujenga kanisa. Nikiona watu wa hapa Kawangware, mahasla hawa.